A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislam, tunaendelea na kipindi chetu Ahkami za Talaq, kipindi ambacho kuwa kinazungumzia hukumu mbalimbali zinazohusiana na swala zima la talaka. Jana tulizungumzia umuhimu wa wenye ndoa kusoma somo na kudurusi ahkami za talaq kabla hawajaingia katika ndoa, kama inavyokuwa inawapasa waisome ndoa kabla hawajaingia. Leo biidhnillahi taala tuangalie hukumu ya talaka kisheria. Hukumu ya talaka kisheria. Tufahamu ndugu wa Kiislam kwamba ndoa ni fungamano la kisheria. Aqdun ni fungo shuria, limeekwa kisheria, min ajli albaqai, kwa ajili ya kubakia na kudumu, wadawami walistiqrar, liwe linenye kuendelea na kudumu na lipatikane utulivu ndani yake. Kutokana na haya, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha aya adhima katika kitabu chake, aya mzito kabisa katika kitabu chake, aya ambayo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min ayatihi, na katika ishara zake Allah, dalili za uwezo wake na uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amekuumbieni kutokana na nafsi zenu nyinyi wenye wenu wanawake, amekuumbieni wake, litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kupitia hao wanawake, mupate utulivu kupitia hao wake zenu. Litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na kajalia baina yenu mapenzi na kuhurumiana. Inna fi dhalika la ayat, katika haya kuna ishara na dalili, liqaumi yatafakkarun, kwa watu wenye kufikiri, kwa watu wenye akili, kwa watu wenye kuwaza uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbia wanaume wake kwa ajili ya kupata utulivu, kwa ajili ya kuwepo na mapenzi baina yao na kuhurumiana baina yao, ili dalili na ishara za Allah subhanahu wa ta'ala zionekane wazi wazi katika viumbe vyake. Kwa hivyo kuendelea maisha ya ndoa ndiyo lengo ambalo kuwa linategemewa katika ndoa, ndiyo lengo ambalo kuwa linakusudiwa katika ndoa, na ni jambo ambalo kuwa Uislamu unalipiga vita, unalipigania. Uislamu unapigania swala la ndoa liwe ni swala lenye kudumu na swala lenye kubakia. Kwa hivyo swala la talaka kisheria, swala la talaka katika sheria ya Kiislamu sio katika jambo ambalo kuwa limekusudiwa kwa asili yake. Swala la talaka katika sheria ya Kiislamu halikukusudiwa katika asili yake, kwa sababu ndani yake kuna kupitisha maslahi, ndani yake kuna kukosekana zile faida za ndoa, ndani yake kuna kuigawa familia, ndani yake kuna kuwatenganisha watoto na baba yao au watoto na mama yao. Kwa hivyo ni jambo ambalo kuwa linarejewa katika nyakati za dharura kabisa, ni jambo ambalo kuwa kisheria halipendezi kabisa, isipokuwa ikiwa kutakuwa hakuna tena budi kwamba wanandoa warejee katika talaka, basi katika hali hiyo wanandoa watarejea katika talaka. Kwa hivyo tukiliangalia swala la talaka lina hukumu tano za kisheria. Swala zima la talaka linatembea, linazunguruka katika ahkami tano za kisheria. Ahkami tano za kisheria ataklifia, ambazo kuwa zinawalazim wale ambao kuwa wameshafikia taklif, wameshafikia baleghe. Na sababu hizo ama ahkamu hizo tano ziko kulingana na yale matokeo ya talaka namna yatakavyokuwa. Kwa hivyo hali ya kwanza ya talaka, ndugu wa Kiislamu, ndugu wanandoa, hali ya kwanza kabisa ya talaka ni talaka ambayo kuwa ni muharram, ni haramu kisheria. Ni ipi hiyo talaka ambayo kuwa kisheria ni haramu na wingi wanandoa wanaifanya, wanatumia njia hizo kuwaacha wake zao katika hali hizo? Ni talaka ipi hiyo ambayo ni haramu? Katalaqi fi fatrati alhaidh, kumuacha mke katika kipindi cha hedhi ni haramu. Yule anayeacha anapata dhambi. Kumwacha mke wake katika kipindi cha hedhi ni haram na anapata dhambi. Wakatalaqi min ghairi hajati, na vile vile kumwacha mke pasipokuwa na haja yoyote, hakuna tatizo lolote, hakuna dharura yoyote, akamwacha tu basi tukaamua kuacha. Wako wanaume ambao wana tabia ya kuoa na kuacha, kuoa na kuacha, ili mradi abadilishe mke, mke, mke mwingine. Anaoa mwaka mmoja anaacha, anaoa mwaka wa pili anaofuata anaoa mke mwingine. Yani hakai na mke, kazi yake anaoa na kuacha, hakuna haja ya kuacha, yeye anaacha. Kwa hivyo hii ni haram. In kanat zawjatu tatadharraru bihi, ikiwa mwanamke anadhurika kutokana na hali hizo. Wakama idha qasada bihi zawj, wakama idha qasada bihi zawju ilhaq aladha wadharara bilmar'a, vile vile ikiwa mume atakusudia kumwacha mke kwa ajili ya kumpatia madhara, kumpatia udhia, basi ikiwa lengo lake ni hilo, vile vile talaka hii inaingia katika hukumu ya uharamu. Ka an yutalliqaha, kama kumwacha mke, hata idha qarabat iddatuha alintiha, mpaka itakapokaribia ida yake kumalizika, rajaaha, anamrejea, thumma talaqaha, kisha anamwacha. Yani anamwacha, ikikaribia ida kumalizika anamrejea, kisha anamwacha tena. Kwa hivyo aina hizi za talaka zinakuwa ni haramu kisheria. Hukumu ya pili ya talaka inakuwa ni makruh, makruh yenye kuchukiza. Hukumu ya pili ya talaka inakuwa ni makruh, yani inachukiza kufanyika, inachukiza kutolewa. Wakati gani inakuwa ni makruh? Bighairi sababin balighin yaktadhihi, pasipo na kuwa na sababu iliyopindukia inayosababisha kwamba mume amwache mke. Inawezekana ipo sababu, lakini sababu hizi zilizopo hazijafikia mke huyo kuachwa. Inawezekana hawajatumia njia yoyote ya kuweza kusuluhishana, ya kutengenezana, ya kuelewana, hawajatumia njia yoyote, moja kwa moja anakimbilia njia ya talaka. Hii inakuwa haifai, ni makruhi, inachukiza. Ma istiqrari alhal, pamoja na hali kwa imetulia, wastiqamati alhaya, na maisha kusimama ya ndoa, bisharti adami tadharruri zawjati bihi, kuto kudhurika mke na hiyo talaka. Kwa hivyo hii katika hali hii, kwa hakuna sababu ambayo kuwa inapelekea moja kwa moja mwanamke kuachwa, kwa hivyo hukumu ya talaka inakuwa ni makruh. Na hukumu ya tatu ya talaka inakuwa ni mubah, yenye kufaa. Idha kanat alba'ithu ilayhi dha'ifan, itakapokuwa ile sababu inayopelekea kutolewa talaka ni dhaif, yani sababu ipo lakini ni dhaif. Kama lau azafat nafsu zauji ani zaujati, kama vile nafsi ya mume itakapofikia wakati ikawa hampendi tena mke, hana tena mapenzi naye, katika moyo hakuna tena mapenzi kwake yeye. Kwa hivyo ikifikia hali kama hii, talaka inakuwa ni mubah, anaweza kumwacha. Walam Tuqbilu alaiha, wala hana tena hamu ya kumwelekea yule mke na kuweza kuishi naye, nafsi yake haitaki tena. Walam tanshit lilistimtai maha, wala hakuna tena hamu ya kufanya naye tena tendo la ndoa. Walam yakun fi talaqi idraru biha, wala talaka haitokuwa ni yenye kumdhuru huyu mwanamke. Ikiwa talaka si yenye kumdhuru mwanamke na zipo hali kama hizo, basi kutolewa talaka katika hali kama hiyo itakuwa ni mubah kisheria. Na hukumu ya nne katika hukumu ya talak ni wajib, inakuwa ni lazima. Ikifikia hali ama kuna hali ikifikia inakuwa wajibu talaka kutolewa. Indama yastahkim ashiqaqu baina zawjaini, shiqaq, ugomvi, nizaa, utakapofika wakati ukawa tayari umeshafunga njia zote baina ya mke na mume, hakuna tena njia nyingine. Wayara alhakamani, na wale mahakimu wawili waliokuja kuhukumu baina ya mke na mume wanaona istihalata istimrari almaisha, wanaona hakuna tena njia ya kuweza kuendelea maisha ya ndoa, hakuna tena njia ya kuweza kuendelea ushirikiano baina ya mke na mume. Wa annahu la makhlasa min dhalika, na hakuna njia nyingine yoyote isipokuwa ni njia ya talaq. Basi katika hali hiyo itakuwa talaka ni wajib kutolewa. Na hukumu ya tano inakuwa ni mandub, inakuwa ni mandub indama yakunu min almar'ati tafritu shadid. Wakati gani talaka inakuwa mandub? Inakuwa mandub atakapokuwa mwanamke amepindukia mipaka kutokutimiza haki zake za wajibu. Indama yakunu min almar'ati tafritun fi huquqi llahi alwajiba, anapopindukia mwanamke kutokutekeleza katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala za wajibu. Atakapopindukia mwanamke kutokutekeleza katika haki za Allah za wajibu, kama kuacha kuswali, hataki kuswali, hataki kufunga, fa innaha, kwa hakika yake mwanamke katika hali kama hiyo, bisulukiha, kwa tabia zake kama hizi, takunu kudwatan sayyi'atan liauladiha, anakuwa ni kigezo kibaya kwa watoto wake. Wa yukhsha alaihim, na inaogopewa watoto wake kumfuata. Kwa hivyo katika hali kama hii mwanamme anaweza kumwacha mke wake, anaweza kutengana na mke wake. Na vile vile inakuwa talaka kumwacha mwanamke inakuwa ni mandub idha athara maslakaha ashukuk wa ba'tha ala ribati min ghairi an yuthbita au an yathbuta ma tudanu bihi shara. Itakapofikia hali mwanamke akawekwa katika hali ya riba, hali ya kudhaniwa vibaya, hali ya kuonekana kwamba anakwenda kinyume na mume wake, anatoka katika ndoa yake. Katika hali kama hii pia inakuwa ni mamdubu mwanamke, yani inafaa mwanamke kumwacha katika hali kama hiyo. Yakulu Sheikhuna Abu Abdurrahman, Sheikh Al-Kanubi anasema hadha wa idha kanat hunaka shukukun, itakapokuwa kuna shaka, kuna wasiwasi, idha kanat hunaka shukukun mabniyatan ala aslin qawi, zimejengeka katika asli yenye nguvu kabisa, walaisa mujarrada dhunun, wala sio mujarrad ya dhanna, wala sio mujarrad ya dhanna au mawazo tu, uwe kuna dalili za wazi wazi zinazoonesha kwamba huyu anatoka nje ya ndoa. Walam tarji an dhalika, wala hakurejea kutokana na uasi wake huo mwanamke. Faliyufariqaha, basi mwanamume anaweza kutengana naye. Waliyatakhallas min sharriha, na ajiepushe kutokana na shari zake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuelimishe tusiyojua na tujalie kuyafanyia kazi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.